السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Ndugu wapendwa Waislamu, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama tulivyoahidiana Jumaa iliyopita ya kwamba leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaizungumza dunia, kwa sababu ndiyo miongoni mwa mambo ambayo kwamba yamtatiza mwanadamu katika maisha yake. Nafsi, dunia, wanawake, sheitan, hivi ni vitu ambavyo kwamba ni mtihani kwa mwanadamu. Asipotatizika na dunia atatatizika na wanawake. Asipotatizika na wanawake, mwanadamu nafsi yake itamtatiza. Akiweza kuimiliki nafsi yake, sheitan naye pia atamtatiza. Kwa ni vitu ambavyo kama binadamu vamzunguka kila namna, kote kote vyamtaka mwanadamu huyu kumtoa katika ndia ya sawa. Twaishi sisi katika hii dunia, ndugu zangu, twahitajia kula, twahitajia kunwa, twahitajia kuvaa, twahitajia maisha mazuri. Hakuna ambaye kwamba yuwataka matatizo. Hakuna aliyekaa akaomba Mungu akasema ya Rabbi nijalie mimi kula kwangu iwe nsima na chumvi maisha yangu. Hakuna. Hakuna aliyekaa akasema mimi ya Rabbi nakuomba iwe kuvaa kwangu ni nguo za kupewa ama nguo za mtumba. Hakuna. Kila mmoja ataka avae nguo mzuri, aishi maisha mazuri, ale vizuri, ndiyo tamaa ya mwanadamu. Lakini Uislamu haujakwenda kumkataza mwanadamu katika kuishi vizuri na kula vizuri, lakini imekwenda kumwekea mipango ya kwamba kula kwake, kuishi kwake, kuvaa kwake na kile chake kiwe ni cha halali. Mpaka hadithi fupi ikasema, almu'minu yamutu bi'araqil jabin, mu'min hufa kwa jasho la kipaji. Manake ahakikishe atakula jasho lake. Pale unapokwenda kutafuta na kupata tabu katika kutafuta kwako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwakulipa thawabu nyingi sana kwa lile jasho lako kumweka kwenye kutafuta halali. Inna Allaha yuhibbu an yara 'abdahu ta'iban fi talabil halal. Mtume yasema Mwenyezi Mungu yuwapenda hasa kumuona mja wake yuwapata tabu katika kuitafuta halali yake. Mwenyezi Mungu huona raha anapomuona mwanadamu yuenda mbio huku waitafuta halali yake, asiende akapora mtu, asiende kumlaghai mtu, akiitafuta ile halali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfungulia. Lakini ndani ya dunia kama hini, sisi tuambiwa ya kwamba hii dunia isituhadae. Yani tusifikie mahali tukaona hapa ndiyo tumefika. Tusifikie mahali tukaona kwamba dunia ndiyo kila kitu. Miaka 60 utakaokwenda kuishi katika ulimwengu wako isikuharibie miaka ya 1000, miaka 2000 ndani ya kaburi lako. Piga hesabu wewe uishi katika haya maisha miaka 100 kwa mfano. Umeishi miaka 100 katika starehe za kupindukia.
Kaburini uje uishi miaka 2000 3000 katika dhiki na adhabu, utasahau zile starehe zote ambazo kwamba umeziishi katika miaka 100 duniani. Lakini ishi maisha ya miaka 100 katika tabu na dhiki katika dunia hini, lakini uje uishi maisha ya kaburini miaka 1000 au miaka 2000 kabla ya kiyama kusimama, iwe wewe wapata starehe katika kaburi lako na wastareheshwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, utasahau zile dhiki zote ambazo kwamba ulikuwa umezipata katika dunia yako. Sasa tuishi katika hii dunia, tuwe twenda mbio kutafuta lishe, kwa sababu hatuwezi kukaa na ndaa, lazima tutafute kula, lazima tuishi tuwe twavaa, tuwezi kutembea tukiwa tuko tuputupu, lazima tuishi maisha mazuri. Pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka tutofautiana sisi katika maisha, lakini kuu zaidi na jambo la muhimu, ndugu zangu, tusihadaike na hii dunia. Mtu asifikie mahali akaona kwamba dunia ndiyo kila kitu, ndiyo kila kimbilio. Yule mshairi akasema, inna lillahi ibadan futana, hakika Mwenyezi Mungu ana waja wenye akili, waja wenye bofi. Talaqu dunya wa khafu alfitana, waliacha hii dunia na wakaogopa mitihani iliyokuwa ndani ya hii dunia. Nadharu fiha falamma alimu, wenye akili hawa waliiangalia dunia walipojua ya kwamba annaha laysat lihayyin watana, kwamba hii dunia si mahali pa kuishi milele. Jaaluha lujja, waliifanya hii dunia ni sawa sawa na mawimbi. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, wakatoa yale matendo yao mema ndiyo masafina na majahazi ya kuwapitisha katika mawimbi ya dunia kwenda katika maisha ya kuishi maisha ya kudumu. Sasa ndugu zangu, hii dunia ambayo kwamba leo tuko ndani yake na zakharif, yale mapambo ambayo kwamba twayaona, ukapita mahali ukasema hawa watu wanaishi bwana, sisi kule kwetu twatania maisha. Ukaona zile nyumba namna zilivyopambwa na marangi, ukaona labda magari namna yalivyopangana katika jamming. Basi isikuhadae dunia, ndugu yangu Muislamu. Ndiyo mazungumzo yangu ambayo kwamba nitakuwa nayo katika muda huu ambao kwamba tuko nao. Dunia isikuhadae. Ndiyo utamwona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam miongoni mwa dua alizokuwa akiziomba alikuwa akisema, Allahumma, ewe Mola, la taj'al musibatana fi dinina, ewe Mwenyezi Mungu usijalie matatizo katika dini yetu, usijalie masaibu katika hii dini. Haya ni maombi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiyaomba, akimwomba Mola subhanahu wa ta'ala. Wala taj'al ad-dunya, amwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, usiifanye hii dunia akbara hammina, ndiyo hamu yetu kubwa, usifanye dunia ndiyo hivyo. Wala mablagha ilmina, wala usiifanye dunia ndiyo fikilio la ujuzi wetu. Yani iwe mtu yeye katika hii dunia aona hakuna kingine ila dunia, usitufanye tukafikia katika daraja hiyo ya Rabbi. Hii ni dua Mtume sallallahu alaihi wasallam aiomba, manake ameuona ule uhakika wa dunia ulivyo. Si mahali pa kuishi milele, si mahali pa kudumu, wala si mahali pa starehe za daima. Utaamka leo mzima, kabla jua halija kwenda kuzama, ukaona tafrani mwilini mwako, maradhi yamekuingia. Leo utaamka una furaha, ghafla utaona furaha yako imekuja kuharibiwa na kitu ghafla. Utaamka katika starehe nzuri, ghafla waona starehe yako imeharibika ghafla. Na hivi ndivyo ilivyo dunia. Utaishi katika hali mzuri, mara ghafla waona umeishi katika hali nyingine badali ya ile hali uliyokuwa nayo. Utaishi na mkeo vizuri kwa amani, waishi naye, ghafla wajaona ile amani imeondoka ghafla katika nyumba yenu, kila mmoja lala kwake, yule lala sitting room, yule lala bedroom. Nini dunia ilivyo, haina utulivu wa kudumu, kwamba uishi katika dunia hii basi from the beginning mpaka ending of your life iwe ni raha tu, hakuna. Lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuonda, ima atakunyima hichi au akupe cha ziada mpaka kukoseshe namna ya kucontrol akili yako na maisha yako. Basi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, Allahumma, ewe Mola, la taj'al musibatana fi dinina, Usijalie matatizo katika dini yetu. Wala taj'al ad-dunya akbara hammina, wala usifanye hii dunia ndiyo kubwa ya hamu yetu. Wala mablagha ilmina, wala usiofanye ndiyo fikilio la ujuzi wetu, kwamba sisi tuione dunia ndiyo kila kitu kwetu. Usitujalie tufikie katika hali kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Qur'ani, wa wailun lilkafirina, ole wao makafiri, adhabu kali itawapata makafiri, min adhabin shadid, kutokana na adhabu iliyokuwa kali. Alladhina, wale ambao kwamba yastahibuna alhayata ad-dunya ala al-akhirah, wamependekezesha kwao maisha ya duniani kuliko ya akhira. Ole wao watu hao ambao kwamba wameyapenda, wameyatanguliza maisha haya ya dunia kuliko maisha ya akhira. Wayasudduna an sabilillahi wayabghunaha iwaja ulaika fi dhalalin ba'id. Mwenyezi Mungu asema wenye sifa kama hizi ambao kwamba wanaithamini dunia kuliko akhira wamepotea kupotea kwa mbali sana. Ole wao wale ambao kwamba wataona maisha ya dunia ndiyo maisha, wakayaata maisha ya akhira kujiandalia, wakiona kwamba dunia ndiyo kila kitu kwao. Mwenyezi Mungu anaambia watu kwenye Qur'ani akiwaambia, ya ayuhan nasu, enyi watu nyi, inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli. Kila alichokiahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakithibitisha, atakipeana. Ameahidi moto upo kwa wenye kumwasi, ameahidi pepo ipo kwa wenye kumtii, ameahidi atawaadhibu wenye kumwasi, ni ahadi ya kweli. Ameahidi atawaingiza katika starehe wenye kumtii, ni ahadi ya kweli. Inna wa'da Allahi haqqun, ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kweli. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, basi usiwadanganye nyinyi uhai wa hii dunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, na shetani pia asiwadanganye kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Maisha haya dunia ndugu zangu yasiwadanganye. Usikae ukaona ndiyo kila kitu hapa. Umepewa, shukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba amekugawia, na umenyimwa, jua kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndiye yajua kwa nini ameninyima. Inna minan nasi nasan, Mtume asema katika watu kuna watu ma salaha ahwalahum illa alfaqru, hakuna kilichotengeza zile hali zao isipokuwa ni ufukara. Yani ile kuja msikitini hapa, ile kutekeleza ibada ni ule ufukara. Walau aghnahum Allahu lafasada ahwaluhum, lau Mungu atawapa tu hali zao zitakuwa mbaya. Lau Mwenyezi Mungu atawafungulia hii dunia, ziwe akaunti za ingiza, kinachotoka ni kidogo kuliko kinachoingia, basi la fasada ahwaluhum, hali zao zitakuwa ni mbaya zaidi katika haya maisha. Lakini kule kwamba wamedumu na ibada, wamedumu katika taa, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewanyima pato la dunia. Sasa usikudanganye huu uhai wa ulimwenguni, wala asikudanganye shetani kwamba hapa ndiyo kila kitu. Hii ni nidaa Mola Subhanahu wa Ta'ala, tunadia akisema ya ayuhan nasu, enyi watu, inna wa'da Allahi haqqun, ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, usiwadanganye nyinyi uhai wa duniani. Wala yaghurrannakum billahi algharur, na asiwadanganye shetani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuweni makini ndugu zangu na hii dunia ambayo kwamba sisi tuko ndani yake. Mmoja aliambiwa sif lana dunya, hebu tusifie hii dunia, waionaje? Akawaambia awaluha ana, hii dunia ndugu zangu mwanzo wake ni shida tupu. Mwanzo wa dunia ni shida, tangu waingia kwenye tumbo la mzazi ni shida, ni dhiki tupu. Wa akhiruha fana, na mwisho wa hii dunia ni kuondoka, ukaacha kila kitu. Amwaluna lidhawil mirathi najma'uha, zile mali zetu ambazo kama tutazikusanya ni kwa ajili ya watu wengine watakuja kustarehe. Ukajenga nyumba yako labda hutoishi, akaja mtu akakaa miaka 50 kana kwamba ni kwake, wala hata hajui kiwanda kilipatikaniwa wapi. Amwaluna lidhawil mirathi najma'uha, mali zetu hizi ambazo kama tutazikusanya leo ni kwa ajili ya wenye kuja kuturithi, watoto, ndugu, jamaa, marafiki. Kwa muamini rafiki yako kwamba huyu ndiyo kila kitu, kamwambia ndugu yangu na hichi na kile na hichi na hichi, nishikie hiki. Siku ulipokuja kuwa mgonjwa, kila kitu akaandika jina lake. Umeondoka mbele za haki, umetangulia. Asiwaambie watu kwamba mimi nilikuwa nina mali ya mtu wenu kadha na kadha. Akaona hii ndiyo golden chance, never come twice, wacha vitu ni visweke nde navyo. Na hii ndiyo dunia ndugu zangu. Basi awaluha ana, yule bwana isifu dunia asema mwanzo wa hii dunia ni shida, dhiki, balaa, matatizo. Wa akhiruha fana, na mwisho wa hii dunia ni kuondoka. Kazikwa mchangani, tani 10 za mchanga zikakuingia. Man istughniya fiha uftutin, mwenye kupewa kwenye hii dunia ni mtihani, ameondwa. Hapa duniani ukipewa ni mtihani, umeondwa. Si kwamba umpendwa sana ndio ukapewa, hapana. Ni mtihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuonda kule kukupa. Waman iftuqira fiha hazin, na mwenye kukoseshwa katika hii dunia atahuzunika. Mola we, mbona mimi hivi? Wanangu wamefukuzwa shule, nyumba sijalipa, mwenye nyumba nisumbua, nguo sina, mke ndo huyu aniona sina, hanitaki. Yani kila ambaye kwamba amenyimwa yuona ni dhiki tu duniani, na aliyepewa naye pia ni mtihani kwake. Basi hii ndiyo dunia. Kile kichache ambacho kwamba utapewa, Mwenyezi Mungu atakuhesabu na kile kile kichache, na ule aliyepewa kingi naye pia atahesabiwa na kile kile kingi ambacho kwamba amekunduliwa nacho. Basi inna wa'da Allahi haq, ahadi ya Mwenyezi Mungu ndugu zangu ni kweli. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, huu uhai wa duniani ndugu zangu usiwaghuri, usiwadanganye. Wala yaghurrannakum billahi algharur, na asiwadanganye shetani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola asema kwenye Qur'ani, innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika wale ambao kwamba hawatarajii kukutana na sisi. Kuna watu katika hii dunia hawaamini kwamba kuna kukutana na Mwenyezi Mungu baada ya kifo. Imani yao yasema kwamba no life after death, baada ya kufa hakuna maisha. Ni imani zipo kwa baadhi ya watu, kisha akawa ya kutosheleza na wewe uamini imani hiyo kwamba wewe uliwahi kufukua mtu ukamwona uko chini anaulizwa, kifukua mnaona mifupa tu, hakuna mtu anaulizwa. Na alikwambia kuna mtu kuulizwa man rabbuka, na alitoka akaja akatuambia hizi habari. Hizi ni story tu, asatirul awwalina katabaha fahiya tumla alaikum. Hizi ni story za watu wa zamani zimeandikwa, mnasimuliwa tu, hakuna vitu kama hivi. Basi Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika wale ambao kwamba hawatarajii kukutana na sisi, waradhu bil hayati dunya, na wakaridhia haya maisha ya duniani, watma'annu biha, na wakatulia, wakaona kwamba hii hapa ndipo kila kitu. Kwanza hawaamini kwamba kuna kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha wakaridhia maisha ya duniani na wakatulia na haya maisha, wakaona ndiyo kila kitu. Mwenyezi Mungu watu hao wasema ya kwamba walladhina hum an ayatina ghafilun, na wale ambao kwamba aya zetu wameghafilika nazo, hawazisikizi wala hawazitambui wala hawazingatii. Ulaika ma'wahumun nar, watu hao mashukio yao ni moto, bima kanu yaksibun, kwa yale ambao kwamba walikuwa wakiyatuma. Kuna watu katika maisha yao wanaambiana kwamba sisi kwenye familia yetu hakuna maskini kwa namna yoyote, namna ifaayo na namna isiyofaa, lakini hatufai sisi kuwa na maskini katika familia yetu. Na wakawa wanapigania, wataeka viti, watakuwa mailuminati, watauana, watafanya nini, watafanyaje, watafuga majini, lakini umaskini kwao hakuna. Hao ndio ambao kwamba radhu bil hayati dunya watma'annu biha, wameyaridhia haya maisha ya duniani na wakatulia na haya maisha, wakaona ndio kila kitu. Kafika ndani ya nyumba ukaona mtoto kazi yake ni kutoka manyute tu, atembea ovyo ovyo. Kumbe zile kampuni za unga, kampuni za kila kitu, si kitu. Hiyo ndo kampuni. Yule mtoto akigonjeka kidogo atapelekwa hospitali kubwa sana, kwa sababu akigonjeka yule, kampuni itazorota. Yule ndiyo kila kitu. Mwanao ulomzaa mwenyewe, mkeo aloteseka naye usiku na mchana, kisha ukafikia mahali ukamfanya ni kiti, hajielewi yule mtoto, ni bubu, hazungumzi, manyuti yamtirizika, haelewi, hana lolote, lakini akawa ndiyo mtoto kipenzi kwako. Wajua hii ndo kampuni zile za mafuta na za nini, zile si kitu, hapa ndipo penyewe. Au ndani ya nyumba ikawa kuna chumba hicho hakiingilii na mtu yoyote zaidi ya baba mwenye nyumba.
Na lau utaingia kwenye chumba utapagawa. Radhu bil hayati dunya watma'annu biha, wameyaridhia haya maisha ya ulimwenguni na wakatulia nayo, wakaona hapa ndiyo kila kitu, tufanye ndia yoyote, lakini hatufai kuishi maskini sisi. Ziko baadhi ya jamii za kwambia kwetu hakuna insha Allah, Mungu akipenda penda wewe. Masala ya insha Allah hayo mambo mengine ni wewe mwenyewe ujikimbilie, ima uishi maskini wewe mwenyewe kwa kutaka kwako, au uishi tajiri wewe mwenyewe kwa kutaka kwako. Masala ya insha Allah kwao hakuna. Ni watu ambao kwamba radhu bil hayati dunya watma'annu biha, wameyaridhia maisha ya duniani na wakatulizana na haya maisha, wakaona ndio kila kitu. Basi hao Mwenyezi Mungu asema ma'wahumun nar, mashukio yao watu hao ni moto, bima kanu yaksibun, kwa yale waliokuwa wakiyatuma. Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Qur'ani, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, haukuwa huu uhai wa dunia isipokuwa ni starehe zenye kudanganya, starehe zinazodanganya. Hakuna ukweli wa starehe hapa duniani ndugu zangu. Abdullah al-Muzani, mmoja katika masahaba ambao kwamba wameacha historia kubwa katika haya maisha, amefiliwa na babake. Babake ni tajiri wa kupindukia, mali ikashikwa na ammi yake, amwekea huyu mtoto kwamba akija akibalegha akiwa mtu mzima nimpe mali zake, ni haki yake. Yule mtoto alipokuja kusikia Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja zake Madina, akaenda akaslimu mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume amuuliza, ma ismuka, jina lako nani? Amwambia Abdul Uzza, mimi naitwa Abdul Uzza. Uzza ni katika wale miungu masanamu. Mtume akamwambia la, bali wewe ni Abdullah, Abdullah al-Muzani. Huyu bwana ameishi na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku ya kufa kwake, Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wardah asema huyu bwana amekufa na muona yuenda kuzikwa na kipande cha sanda, kikipandishwa juu miguu iko wazi, kikishukishwa chini kichwa kiko wazi. Yani anzikwa na sanda ambayo kwamba haimtoshi. Si sanda zetu hizi hapo tunazizuka nazo mpaka zabakia nyumbani, la, yeye anzikwa na kipande, kikipandishwa juu miguu yafunguka iko wazi, kikishukishwa chini kichwa huku kimfungua kiko wazi. Alifinikwa juu, chini ikawekewa nyasi. Sayyiduna Abu Hurairah asema aliyeshuka kumweka huyu bwana ndani ya mfuko wa kaburi ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waliobeba maiti ya huyu bwana ni Sayyiduna Abubakar na Sayyiduna Umar. Huyu bwana asema Abu Huraira ya kwamba tamannaitu an akuna sahiba alhufrati yawmaidhin, litamani mimi niwe ndiye ninayezikwa wakati huo. Jamani, kuna mtu akatamani kufa? Lakini aangalia namna huyu mtu anavyozikwa, azikwa na nani? Azikwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aliyemsindikiza makaburini ni Sayyiduna Abubakar radhiyallahu ta'ala anhu wardah. Sayyiduna Umar al-Faruq ndio walompeleka mazikoni. Aliyekwenda kumweka ndani ya mfuko wa kaburi ni Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asema tamannaitu an akuna sahiba al-hufra au sahiba al-lahdi yawmaidhin, nilitamani mimi niwe ndiye ninayezikwa siku hiyo. Manake alipata maziko matukufu kulioje bwana kama huyu. Lakini nini? Aliiacha dunia, hakuiangalia dunia, aliiangalia akhira. Mshairi asema inna dunya qad irtahalat mudbira, hii dunia ndugu zangu yatuambia kwa heri, imetupa mgongo hii dunia. Wal akhiratu kad irtahalat muqbila, na hii akhira yatuambia karibuni, yatuambia welcome, karibuni jamani, karibuni. Kisha huyu bwana asema walikulli minhuma banunu, kila moja kati ya hivi viwili vina watoto. Akhira ina watoto wake na dunia pia ina watoto wake. Fakunu min abnai al-akhirah wala takunu min abnai dunya, kuweni watoto wa akhira, msio watoto wa dunia. Fa inna al-yawma amalun bila hisab, leo hii ni kazi tu, matendo peke yake, hakuna hesabu. Wa ghadan hisabun bila amal, na kesho ni hesabu bila matendo. Basi jaribu katika maisha yako uwe ni mtoto wa akhera, usiwe mtoto wa dunia.
Ukiipenda hii dunia sana haikufikishi mahali. Kadri unavyoitafuta ndiyo kadri haikupi kitu dunia. Na ikikupa sana pia, innal insana la yatgha ra'ahu istaghna, mwanadamu hukaa akavuka mipaka pale anapojiona anacho na nafasi amepewa, akastarehe na wanawake mpaka mwisho akaona wacha nianze kustarehe na wanaume, sababu pesa yuko nayo. Ndio leo watoto wa kiume utamwona mtoto wako hana kazi, lakini atumie iPhone 14 Pro Max, simu ya 150,000, simu ya 140,000. Ampata wapi huulizi, ameitoa wapi husemi, kumbe ni mke wa mtu mahali. Waliyadhu billahi, Mola tukinge na maradhi kama haya. Si ndugu zangu, innal ladhina la yarjuna liqa'ana, wale ambao kwamba hawatarajii kuja kukutana Mola subhanahu wa ta'ala, waradhu bil hayati dunya, na wakaridhia haya maisha ya duniani, watmaannu biha, na wakatulia na haya maisha ya duniani. Walladhina hum an ayatina ghafilun, na wale ambao kwamba wameghafilika na aya zetu, ulaika ma'wahumun nar, hao makazi yao ni moto wa jahannam, bima kanu yaksibun, kwa yale waliokuwa wanayatuma. Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Qur'ani, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, ni starehe zidanganyazo hizi, hazina kudumu wala hazina uzuri wa kuendelea. Qul, sema Muhammad, mata'u dunya qalil, starehe ya dunia ni chache sana. Wal akhiratu khairun liman ittaqa, na akhira ni bora kwa ule kwenye kumcha Mola subhanahu wa ta'ala. Akhira ni bora, lakini si kwa kila mmoja, ni yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndio ataona kwamba akhira ndiyo kila kitu. Lakini asokuwa na takwa, asokuwa na uchaji Mungu, ataona sifai mimi kuikosa dunia. Mwenyezi Mungu atuuliza kwenye Qur'ani, aradhitum bil hayati dunya min al akhirah, je, mmeridhia nyinyi uhai wa dunia kuliko akhira? Fama mata'u al hayati dunya min al akhirati illa qalil, haukuwa huu uhai wa duniani, starehe za dunia kwa akhera isipokuwa ni chache sana, chache. Haujastarehe hapo ukastarehe. Na nani aliyekuwa mkubwa katika hai dunia alistarehe na hii dunia? Wasoe mitume, wasoe masahaba ambao kwamba leo tukikaa tukiwataja tutasema radhiyallahu ta'ala anhum wardahum, Mola awaele radhi. Walistarehe na hii dunia. Waangalieni watu walioipigania akhira kuisimamisha. Waangalieni watu na muwasome waliopigania dini ya Mola subhanahu wa ta'ala. Hawakukaa wakaona dunia ndiyo kila kitu, walikaa wakaona kwamba akhera ndiyo kila kitu, na wakaipigania akhera na waliipata, na wakaandika tarehe na historia zao katika maisha yao, na mpaka leo tukiwataja tutasema kana wa kana wa kana, alifanya hili na akafanya hili na akafanya lile. Saidina Umar afikia mahali akatwa matumbo katika salatul fajri, anwa maziwa, maziwa yatoka kwenye matumbo yaliyoingizwa na visu, jambia lililomuingia. Lakini kila akizindukana kutoka kwenye kuzimia auliza, hal sallaitumul fajra, ndugu zangu alfajiri mliswali nyinyi? Maana mimi nilipigwa kisu sikumaliza kuswali. Je, mulimaliza kuswali? Mulimaliza swala? Hafikirii wala haulizi, mmemshika aliyenipiga kile kisu? Mmemshika aliyenidunga? Hapana, afikiria akhira, aifikiria dini. Alfajiri mliswali? Saidina Yaqub alayhi salam, walipokwenda ndugu zake Yusuf wakamuona Saidina Yusuf, hawakumjua kwa tarehe ndefu na historia ndefu. Walipokuja kumtambua kwamba huyu ndugu yetu, wakenda kwa Saidina Yaqubu wakamwambia, baba yule ambaye kwamba twakwambia ni Azizu Misra, ni mfalme kule, ndugu yetu Yusuf yule. Saidina Yaqub hakusema basi kuanzia leo mwambieni aje anijengee kasri, mwambieni kuanzia leo aje aniwekee hivi na hivi. La, aliuliza bi ayi dinin huwa, ndugu yenu mmempata katika dini gani? Mmempata ni Muislamu ama sharitadi? Kwa hiyo ndugu zangu, Uislamu, dini, akhira ndio watu walikiweka mbele. Sisi leo twasumbuka, twapata tabu kwa sababu dunia yetu haijastawi na haijasimama. Si Mwenyezi Mungu auliza, aradhitum bil hayati dunya min al akhirah, Mmeridhia nyinyi uhai wa duniani kuliko wa akhira. Fama mata'u alhayati dunya min alakhirati illa qalil, haukuwa huu uhai wa duniani kwa akhira isipokuwa ni kitu kichache sana kidogo. Mwenyezi Mungu atuambia dhalika mata'u alhayati dunya, hiyo ni starehe ya uhai wa duniani. Wallahu indahu husnul maab, na Mwenyezi Mungu ana marejeo mema kwake. Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Qur'ani imekuja kumwambia Mtume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yaghurannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, isikudanganye wewe hawa kuzunguka zunguka katika miji. Usighurike, usidanganyike na kumwa rafiki yako leo ana gari hii, kesho ana gari lile, leo amevaa nguo hii, kesho amevaa nguo ile, ukatamani wewe hujui amepitia nini yeye mpaka kufikia pale. Labda amepora, labda amedanganya, labda yuala pesa za kaunti, labda yuala pesa za mtaa, labda yuala kupitia jasho la wengine, hauwezi jua. Sasa la yaghurannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, isikudanganye wewe kuzunguka zunguka watu katika miji. Mtu ukamwona apanda ndege hii, ameshuka ndege hii, apanda ile, ukaona natamani mimi ningekuwa kule. Wale watu wa Karun walipomwona Karun ana mali, wakasema ya laita lana mithla ma utiya Qarun, twatamani sisi tungepata kama vile alivyopewa Qarun. Innahu ladhu hadhin adhim, ana heshima, ana fungu kubwa yule. Mali aliyopewa Qarun, baada ya kuwa watu wameitamani mali ile, aonekana Qaruni yuadidimizwa na mali zake. Lau na wao wangepewa kama alivyopewa Qaruni, wangedidimizwa kama anavyodidimizwa Qarun. Ndio pale waambiwa wala tatamannu ma faddala Allahu ba'dakum ala ba'd, usitamani mambo mengine ya wengine. Usimwone mwenzako amejenga nyumba kwa mwezi mmoja ukatamani na wewe ungejenga nyumba kwa mwezi. Huwezi jua ametoa wapi ile pesa. Lau atakuja kushikwa na watu wa KRA, sasa hivi nyumba inakuwa ya serikali. Lau atakuja kushikwa kwamba ni pesa imeibiwa, sasa hivi itaingia katika mikono ya aliyemuibia. Usitamani ndugu yangu Muislamu, yale yanayoyapitia mwenzako huyajui. Tosheka na kile ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekufungulia katika maisha yako, usitamani cha mwingine. Mataun qalilun, ni starehe ndogo sana. Thumma ma'wahum jahannam, kisha mashukio ya watu hao ni moto. Wa bi'sal mihad, na uovu wa mashukio ni moto huo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaa na mtoto Sayyidina Umar ibn Umar, Abdullah ibn Umar, amekaa naye akamuhusia, amemshika mabega bwana Mtume kijana huyu, amwambia kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabilin. Ibn Umar, ya Abdullah ibn Umar, ishi katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni au ni mpita ndia. Katika hii dunia ishi kana kwamba ni mgeni au ni mpita ndia. Kwa maneno haya Ibn Umar alikuwa akisema, idha amsaita fala tantadhir as-sabah, ukipambaukiwa na asubuhi usiitarajie jioni. Ukipambaukiwa, ukichelewa na jua usiitarajie asubuhi. Idha amsaita fala tantadhir as-sabah, ukiona jua limezama usitarajie asubuhi itakupata. Wa idha asbahta fala tantadhir al-masaa, na ukiipata asubuhi usiitarajie jioni. Haya ni maneno ya watu wema, maneno walioelewa kwamba dunia ni kitu gani. Usikae katika hii dunia ukapiga mahesabu vision 2030, vision 2027, mimi hapa nikifikia mwaka fulani itakuwa na hichi na hichi. Ndugu yangu, maisha katika kabdha ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Waweza kuwa wapanga asubuhi tuambiwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, waja jeneza la swaliwa hapa, watangulizwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Umeenda na nini? Mali ya kuiba, mali ya kupora, mali ya hongo. Ndugu yangu Muislamu, la yaghurannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, usidanganyike na watu kuenda huku na huku katika miji. Mataun qalilun, ni starehe ndogo sana. Thumma ma'wahum jahannam, kisha mashukio yao watu hao ni moto. Wa bi'sal mihad, na uovu wa mashukio ni moto huo. Basi Ibn Umar ausiwa ya kwamba kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil, ishi katika dunia kana kwamba wewe ni mgeni au ni mpita ndia. Ukipambaukiwa asubuhi usiitarajie jioni, na ukiipata jioni usiitarajie asubuhi.
Ule muda ulioko nao upatilize kufanya mema. Sasa mimi nitaswali kuanzia kesho. Yule bwana asema saatubu ghadan, nitatubia kesho. Nama walam yastayqidh, alala hakuamka tena. Wewe wasema kesho nitatubia, kesho nitatubia, kumbe Israeli anakuambia fika mahali fulani nimetumwa kuja kutoa roho yako. Unatangulia mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, hujafanya mema katika maisha yako. Nama sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume alilala siku moja ala hasirin, katika kiriri. Waqama, kisha aliposimama, waqad athara fi jambihi, kila kiriri kimetoa alama katika mbavu zake. Namna mtu anavyolala katika mkeka, akija akinyanyuka ikawa kuna alama ya mkeka katika mwili wake imetoa. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kulala kwenye kiriri, alipokuja kuamka aona zile alama za zile fito zilizotengezewa zimetoa alama katika mwili wake. Faqulna, masahaba wasema, tukasema sisi, ala natakhidhu laka wiqaa, tukutafutie kitu tukutengezee vitanda venye starehe, vitanda vizuri, tukutengezee kitu cha maana ya Rasulullah. Mtume akamwambia masahaba, mali walidunia, na nini mimi na hii dunia yenu? Innama ana karakib, mimi ni kama msafiri. Istadhalla tahta dauha, ambaye kwamba amekwenda kujipunga jua kivulini, akakaa pale katika kivuli cha mti huo. Thumma raha wa tarakaha, kisha akaondoka kiata kile kivuli. Mimi na hii dunia ni sawa sawa na msafiri tu, nafika mahali nikapata kivuli nikajieka, kisha baadaye nitaondoa kivuli nitakiata pale pale, mimi nende zangu. Sina haja kutengezewa vitanda vya 6x6 12x9, ya nini yote haya, wakati nitakwenda kulala mahali hata nchi 10 hazifiki mahali utakapowekewa. Ukapigana na ardhi hii, ardhi ni yangu ekari 10, ardhi hii ni yangu. Kwa Mola utakuwa na kipande kidogo sana, saizi ya mguu wako ndio kama utaweka kwa ubavu na utala miaka 1000 hapo. Ardhi unaoitetea labda umekaa miaka 10, miaka 4. Sasa mimi nimekaa hapa tangu baba yangu miaka 50, labda miaka 20. Kaburini utakaa miaka 1000, miaka 3000. Tuambiani waliozikwa tangu zama za Saidina Adam mpaka leo wamekaa miaka mingapi? Leo tuko mwaka wa 2023, si kwamba tangu dunia kuumbwa, tangu Saidina Isa. Leo tuko mwaka wa 1444, si kwamba tangu dunia kuumbwa, hapana, tangu mtume kugura kutoka Maka kuingia Madina. Hatujui tangu dunia kuumbwa mpaka leo, tangu Adam kuumbwa mpaka leo, tangu Adam kushuka ulimwenguni kuanza maisha ya ulimwenguni mpaka leo miaka mingapi? Kuna waliozikwa kipindi hicho wamekaa katika makaburi yao miaka mingapi? Basi miaka yako 50 hapa ulimwenguni ndiyo kweli waweza kuiharibu miaka 1000 ndani ya kaburi na akhira? Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema ad-dunya mal'una, hii dunia imelaaniwa, hii dunia ina laana. Haya ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Mal'unu ma fiha, na vilivyokuwa ndani yake pia vimelaaniwa. Illa dhikra Allahi, isipokuwa dhikri ya Mola subhanahu wa ta'ala, wama walahu wa aliman wa mutaalliman, na ule alim na mwenye kujifundisha, hawa hawana laana za Mola subhanahu wa ta'ala. Lakini vilokuwa vingine vyote vina laana za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kama namna dunia ilivyolaaniwa. Mmoja alitoa kisa asema, mtoto akitoka katika tumbo la mamake hulia sana, na hata asipolia ule mtoto, wale wazazi wakunga humfanyia namna alie ule mtoto. Na alama ya kwamba mtoto amezaliwa yuko hai ni kule kulia. Lakini baadhi wasema ule mtoto wao yualia, kuna vitu viwili pale vamliza. Alikuwa tumboni yeye, hayuko duniani, yuko ndani ya tumbo la mamake kule, aona ulimwengu ndio pale. Piga mwenyewe kwata zake, mara kumwona mama ameinama kidogo, maana mtoto ametia guu mahali sipo, basi tena mpaka miezi 9 asikie ule uzito wa tumbo lake, mtoto acheza, na wakiwa wawili zaidi, yule atia kitwa huku, yule atia mguu kule. Wakishatoka wale dunia, kuna maneno Mtume yasema, ittaqu dunya wattaqu nisa, iogopeni hii dunia na muogope na wanawake. Tuambie yule mtoto akiyafikiria maneno haya ndo hulia. Ittaqu dunya, iogopeni dunia, ndiyo leo naingia duniani mimi. Wattaqu nisa, waogopeni wanawake, aliyenizaa naye mwanamke. Yule mtoto pale hulia sana.
Dunia iogopwe, na ndio naingia sasa, na ndio naanza maisha ya huku. Hakulia akiwa tumboni, alia akija duniani yule mtoto. Wattaqu dunya wattaqu nisa, iogopeni dunia na muogope wanawake. Fa inna awwala fitnatin min bani Israila kanat fi nisa, fitna ya kwanza katika Bani Israila ilikuwa kwa wanawake. Si ndugu zangu, nataka nimalizie maneno yangu na hizi aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aizungumzia dunia na akhira. Asema waman kana yuridu al-ajila ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. Man kana yuridu al-ajila, yoyote mwenye kuitaka dunia. Dunia Qur'ani imeita ni ajila. Ajila ni kitu kinachokuja haraka na kuondoka haraka. Sasa Mwenyezi Mungu asema man kana yuridu al-ajila, yoyote mwenye kuitaka hii dunia, ajjalna lahu fiha, tutampa, lakini fiha ma nasha, kile tukitakacho sisi kumpa yeye, liman nuridu, kwa wewe tumtakaye kumpa. Angalia Mwenyezi Mungu anavyozungumza kwenye dunia. Kila mmoja yuitaka dunia, lakini wakati Mwenyezi Mungu yuipeana dunia, tutampa tumtakaye kile tukitakacho sisi kumpa yeye. Sio kile ukitakacho utapewa, ni kile Mungu atakacho yeye kukupa. Kisha sio yule umtakaye wewe apate, ni yule Mungu amtakaye kumpa yeye dunia. Man kana yuridu al-ajila ajalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu, tutampa tukitakacho yule tumtakaye. Thumma ja'alna lahu jahannam, kisha baada ya kumpa tumtakaye kile tukitakacho kumpa, tutamjalia moto yeye. Yaslaha madhmuman madhura, atauingia moto akiwa yuwatukanwa, ni madhmum. Waman arada al-akhirah, Mwenyezi Mungu alipoizungumzia akhira asema, na yoyote mwenye kuitaka akhira, wasaalaha sa'yaha, na akaikimbilia ile akhira kuipata. Dunia kule manashau liman nuridu, tutampa tukitakacho tumtakaye. Lakini akhira, mwenye kuitaka akhira, wasaalaha sa'yaha, akaiendea mbio ile akhira kuipata, wa huwa mu'minun, na ilhali ana imani ya dini, faulaika kana sa'yuhum mashkura, hao wenye kuikimbilia akhira mbio zao Mwenyezi Mungu atazishukuru kwa kuwapa mazuri. Hakusema kwamba tutampa tumtakaye tukitakacho katika kuitafuta akhera. Kila mwenye kuitafuta akhera Mungu atampa, as long as ana imani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ana dini, Mungu atampa akhera. Lakini kwenye dunia kila mmoja yuenda mbio, lakini kuna wanaopata na kuna wanaokosa. Hii ndo dunia. Kwenye akhera kila mmoja atapata, muhimu ni kuitafuta. Kisha Mwenyezi Mungu asema kullan numiddu haulai wa haulai, kila mmoja twampa. Wale wa dunia tutawapa na hawa akhera pia tutawapa. Min atai rabbi, katika vipoa vya Mola wako. Wama kana atau rabbika mahdhura. Undhur, angalia Qur'ani yasema nini. Undhur, angalia Muhammad, kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd, vipi tumewaboresha kati yao kwa wengine. Kuna wenye kuitaka dunia tumewapa, na kuna wanaoitaka akhera pia tumewapa. Hiyo dunia kuna ambao kwamba waitaka hatukuwapa, kuna ambao kwamba hawajaitafuta tumewakundulia hiyo dunia. Kuna mtu yeye ana miaka 10, miaka 12 tayari ni bilionea, wala hajui pesa yatoka wapi. Ni wazazi walitafuta, yeye ni mrithi, anakuja kuendeleza ile cheni ya utajiri katika familia yao. Faddalna ba'dahum ala ba'd, tumewaboresha kati yao kwa wengine. Walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdhila, lakini akhera ina daraja kubwa zaidi na ni bora zaidi ya kutafuta kuliko hii dunia. Kwenye aya nyingine ya mwisho, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu akasema man kana yuridu hartha al-akhirah, yoyote mwenye kutaka mazao ya akhira, nazid lahu fi harthi, tutamzidishia yeye katika mazao yake. Si umepanda wewe kuitafuta akhira, Mwenyezi Mungu asema tutakuzidishia wewe katika mazao yako ya akhira. Waman kana yuridu hartha dunya, na yule mwenye kutaka mazao ya duniani, nu'tihi minha, tutampa pia hiyo dunia. Wama lahu fil akhirati min nasib, lakini akhira kule hana kitu. So ataka dunia tutakupa, lakini kwa Mwenyezi Mungu hupati kitu. Yule ambaye kwamba yuitaka akhera, ukipanda tembe moja ya akhera, Mwenyezi Mungu yuifanya 10 hiyo tembe.
Ukipanda tembe 10 za akhera, Mwenyezi Mungu huzifanya 100 hizo. Lakini duniani huku waitaka dunia, Mungu atakupa dunia, atakufungulia dunia yako. Wama lahu fil akhirati min nasib, akhera hana kitu. Ndugu zangu, dunia isituhadae. Dunia tambara bovu, wengine wasema. Usihadaike na dunia. Niyafunge maneno yangu na maneno haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita dunia ni mata'ul ghurur, starehe yenye kudanganya. Mata'ul ghurur, mataa Waarabu wasema ni zile hafadha za mwanamke anazozitumia wakati wa ada yake, zaitwa mataa. Al-ghurur ndio ile ada yenyewe inayomchirizika kila mwezi katika tarehe zake. Maneno haya yalitwaliwa kwa mwanamke alomsikia mwanawe ameenda zake kuni, akapatikana ada yake ya mwezi huko kunini vichakani. Wakati yuwaje amwambia mamake, ya umma atini almataa faqad jaani alghurur, mama niletee vile vitambara vyangu, hedhi ishanipata. Dunia nayo ikaitwa ni mataul ghurur, ni starehe yenye kudanganya. Hii dunia hii ni sawa sawa na zile hafadha ambazo kama hutupwa huku mitaani tukaziona, ama ile ada ambayo mwanamke yamuingia kila mwezi ikawa hatuwezi kumkurubia wala kumsongelea. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma la taj'al dunya akbara hammina wa la mablagha ilmina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.